Sababu unasema kinachokukwamisha ni hali yako ya maisha. Sina budi kukubali, ila mimi nataka uniahidi kitu kwamba ikitokea kwamba ushafanikiwa, mambo yako yamekaa sawa, utafanya haraka kuja nyumbani kwetu. Unajua hivi kujibaiba hivi sio vizuri. Sawa.
Sawa, hilo sijali. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa baby, kutokana umekuja muda mwingi sijakatafuta huko. Ngoja nivae ili nikakusindikize.
Ah, sawa.
Au si? Wow, tulia hapo kwenye geto la muuni.
Mbona kama uko sawa hivi ndugu yangu?
Yeah, ni kweli. Siko sawa. Kuna kitu kimoja kinaniumiza kichwa sana na nashindwa kuelewa, sijui nifanyeje.
Vitu gani hivi?
Yule shemeji yako si unampata? Ndio ananiumiza. Anahitaji niende nikatambulishwe kwao. Sasa kutokana na mimi hali yangu ya maisha, wewe mwenyewe unanijua ndugu yangu, siko sawa kwenye upande wa maisha. Hali yangu pangu pakavu, tia mchuzi, sina hili wala lile. Kwa hiyo kinanifanya niumie na kukosa amani.
Kwa hiyo iko ndicho kinachokuumiza kichwa.
Yeah.
Bro, mimi ninaamini kitu kimoja. Mapenzi yana siri kubwa sana. Kama hujagundua hilo. Unaweza ukapenda pasipokuwa na sababu. Na pia unaweza ukapendwa bila sababu. Labda nikuulize swali. Yule binti wewe umempenda
Swali gani hilo? Mbona kama swali la mtego, eh? Kiukweli yule binti nimempenda ndiyo, na ndio maana baada ya kunipa taarifa hiyo nimeumia sana, kwani sitaki kumwangusha. Sasa kiukweli
au tumwangusha? Cha kufanya, fanya hivi ambavyo binti anataka wewe ufanye. Mimi naamini mpaka binti anazungumza na wazazi wake kuhusu wewe kutambulishwa kwao, mimi nafikiri ni heshima kubwa sana hiyo kwako pia na kwake. Kwenda kwa kwenye familia yao ni kumpa heshima ile ambayo anafikiria anastahili heshima hiyo kupata kwako. Sasa kwa nini usiende? Zama zimebadilika kaka. Zama sasa hivi karne 21, familia zaangalie huyu mwanaume ana nini mfukoni au hana nini mfukoni. Wanaangalia una nini moyoni mwako kwa binti yao. Mapenzi yako yanatosha kwake. Hebu acha uoga, wewe fanya safari nenda. Hata kama familia yao itakukataa, sawa, binti anatosha. Sawa. Anza kukataa binti pia, lakini mimi nani hapa? Ndugu yako, mdogo wako, kaka yako. So mimi sikutupa. Wewe kufanya nenda. Na pia mimi naamini kama utafanya safari ya kwenda kwa hiyo binti kwao, utakuwa umemheshimisha sana. Utakuwa umempa ile thamani ambayo anafikiria yeye anayo kwako wewe. Kwani usifanye hivyo? Acha kuzingua bwana. Mimi sio kuna kitu cha maana kinakuumiza kichwa. Hilo.
Aisee,
Fanya uende. Tena kama ikiwezekana hata kesho asubuhi. Nenda.
kwa hiyo unaniambia hakutatokea lolote yani?
Likitokea lolote, mimi si ndugu yako. Mimi si kakako, ndugu yako, mdogo wako. Mimi niko na wewe. Chochote kitatokea wewe nipange. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki, siwezi kukutupa. Atakutupa yeye au familia yao, lakini mimi.
Naona mdogo wangu ni chef na wewe. Chisa unajua ananipenda. Yaani ananipenda kutoka moyoni. Chisa yuko tayari kuja nyumbani hapa.
Yaani dada bwana. Ha? Yaani kabisa unakaa hapo unajikausha sauti ya uzazi kabisa. Eti leo nina furaha na furaha. Ha?
Hivi wewe unavyojitizama na uzuri uliokuwa nao, hivi unaendana na takataka ile? Hii mbona kutoa kuaibisha hii familia?
Mimi mdogo wako nimefurahi. Na kuja hapa nikupe kitu tushare furaha. Mwenzangu naona unanicrush. Kwa nini sasa?
Kwa hiyo unataka nianze kucheka cheka kwa sababu ya yule takataka yako. Eh? Kabisa kwa ile shida yako ile. Hivi katika hii dunia wewe ndio kwanza kupendwa? Au wewe ndio kwanza kuolewa? Mimi unajua unakuja pale utaambia mambo mazuri, furaha yako tushare wote, na mimi nina furaha. Kumbe unaongea upuuzi wako. Yaani alafu hivi dada wewe, hivi sasa una akili timamu kweli? Kila siku kiingia humu ndani ni wewe tu, mapenzi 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 yao vipi kwani? Wewe huwezi kuishi bila mapenzi? Hivi unaona mimi ninavyoishi? Ushasikia siku moja? Au mimi sio mwanamke? Sio mzuri? Sitamaniwi? Muda mwingine ukae ufikie maisha yako, sio mapenzi. Wangapi wafanya hamna maendeleo yoyote. Ha? Yaani unapenda kuharibiana siku eh? Nipishege mimi. Kisa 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 kitu gani?
Wewe aliyekwambia nitolee simu yangu chaji nani?
Sasa mwanangu, simu yako nimeikuta na 70%. Nimeichomoa mara moja nimeweka kwangu, kuna tatizo gani sasa hapo?
Hata kama ina 70%, kwani chaji ya kwako ile? Oa, sikia nikwambie. Vitu vyangu sitaki utumie. Vitu vyangu wewe havikuhusu. Umenisaidia kununua ile chaji.
Wewe vitu vingapi unatumia vya kwangu?
Eh?
Wewe ndani vitu vingapi unatumia vya kwangu?
Sikia nikwambie dogo. Humu ndani kila mtu anashare vitu vyake. Yaani kuanzia leo sitaki utumie kitu changu chochote. Kione sumu kitu changu.
Sikia, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sikia.
Nisikilize nini?
So usipie kelele kama hivyo kama.
Unajua nimewachoka humo ndani. Makelele kila kukicha. Mna matatizo gani nyinyi?
Hamna mama, tulikuwa hatujapia makelele, isipokuwa tulikuwa tunabishana kuhusu mpira tu mimi na ndugu yangu. Hatuna tatizo lolote.
Mama, hatuna tatizo lolote.
Hivi nyinyi mnanifanya mimi mjinga eh? Eh? Mnanifanya mimi sielewe kitu gani kinaendelea? Mimi naelewa kila kitu kinachoendelea kati ya nyinyi wawili. Na ugomvi wenu kila siku mimi naujua. Leo mnaniambia mimi oh, tunabishana kuhusu mpira, mnanifanya mimi taila eh? Eh? Sasa nisikilizeni. Mkiendelea na huo ujinga wenu, huo upumbavu wenu, lazima nitamfikishia baba yenu. Mmenielewa vizuri? Mmekula mmeshiba, hamna kazi za kufanya, mna kazi. Hey, watu hatupumziki. Eh?
Basi tumekuelewa.
Naona unaperuzi tu hapo mwanangu.
Mama naperuzi bando lipo, kuna shida gani?
Umeona eh? Hivi mwanangu, huyo kijana unayesema kuwa unampenda na wewe na yeye anakupenda, una uhakika kwa anakupenda? Maana vijana wengi wa siku hizi wana usemi wao, wanasema hivi, pombe ya kuonja mnalewa, ninunue ili iweje?
Na mabwana kwa mafumbo. Maana yako ni?
Mwanangu, utaijua tu. Kwa vijana wa siku hizi wengi wanapenda kuchezea watoto wa watu, alafu sio kuoa, hawapendi kuoa. Sasa je, una uhakika kijana atakuoa?
Mama kwanza nikutoe wasiwasi. Yaani ninachokuambia kwamba mimi na yule tunapendana sana, yaani kutoka moyoni. Sawa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba labda anaweza kanichezea, hapana. Yaani wewe kuwa free. Sawa.
Sasa kama nakupenda mwanangu, kwa nini asije hapa nyumbani kuja kujitambulisha mimi na babako tukamuona?
Sasa mama, unajua changamoto ni nini? Yeye hali yake kiuchumi haiko vizuri. Ndio maana sasa anashindwa kuja hapa nyumbani, anajifikiria ataanzaje, hana chochote. Kwa hiyo sasa hivi yuko katika hali ya kujipanga panga. Kwa muda ukifika akiwa vizuri anaweza akaja.
Mimi na babako tunathamini sana utu, lakini sio kitu. Hata kama hana pesa, mwambie tu aje ajitambulishe. Kama kweli yuko tayari kukuoa na kama amekubali kukuoa, mwambie aje.
Kwa hiyo mama, una yaani kutoka moyoni kabisa unaniahidi kwamba hata kama hajawa vizuri nimlete hapa atafurahi. Kwa hiyo mama, hamwezi mkacomplain kitu chochote.
Amna, kama atakuoa sisi tutamuoa.
Basi mama usijali, mimi naenda namfuata namwambia aje hapa kujitambulisha.
Sawa, kwa sababu mimi binti yangu napenda yani uishi maisha ya furaha kama tunavyokupa sisi furaha. Yaani sipendi hata siku moja huo umekasirika. Napenda uwe na amani.
Asante mama kwa kunithamini.
Haya.
Sikia nikwambie ndugu yangu, sisi tunaishi mundani, lakini jua fika kuwa humu ndani sisi hatuna ndugu. Natambua kwamba sisi baba ndo ametuunganisha. Ikitokea siku baba yako umuoni humu ndani, basi hata mimi na wewe maisha yetu yatakuwa mtihani sana.
Una maana gani blaza?
Ina maana wewe uelewi kitu kinachoendelea humu ndani?
Nakiona.
Labda nikuulize kitu kimoja.
Ya, niulize.
Hivi katika familia yetu humu ndani, ukimtoa baba na mama, nani mkubwa?
Kubwa wewe bro.
Unaona hapo kwa nini majukumu yote anapewa Fadhili?
Ah, ujue blaza, mimi na Fadhili nyinyi siwaelewi. Naona kila muda nyinyi watu wa kugombana gombana tu. Ujue fika wakati basi tubadilike na sisi familia yetu kama familia zingine. Sasa tutalumbana dilini kaka bwana? Haya, leo la kwako wewe na Fadhili. Juzi nimetoka kusikia la dada na mdogo wake. Kwa hiyo mimi dakika za mwisho nakuwa siwaelewi. Hem, basi tubadilikeni basi jamani.
Sikia nikwambie ndugu yangu, ipo siku utanielewa mimi namaanisha kitu gani.
Ah, ujue dadangu nimekuita hapa na mazungumzo mengi sana kuongea na wewe. Na na imani katika mazungumzo dadangu utanielewa. Ujue mimi sifurahishwi na mambo yanayoendelea hapa. Kila siku masuala maugomvi, masuala maugomvi. Haya mambo ni lini yatapita?
Kwa hiyo nataka kuniambia umegombana tena?
Hilo sasa ni jibu bali wewe umelipigia mstari tu. Wamegombana tena na isitoshe mama ndo kaenda kuamulia pale. Yaani pale ingekosekana mama sijui ingekuwaje. Kusikia sasa hivi mtu ana jino, mwingine ana jicho. Kaa nao chini, ongea nao vizuri. Likitokea la kutokea nikamkuta mzee wangu, mimi sitomuelewa mtu aina yoyote. Kama unavyotambua dada yangu. Baba ana matatizo ya pressure. Wewe unafikiri akija kusikia hizi habari tena wamegombana tena itakuwaje?
Sikiza nikwambie kitu. Wewe usijali, ila inafika mara magomvi yao tumeachoka, afu unagombana vitu vya ajabu, chaji, vikombe. Sasa mtu unajua unakuwa unachoka. Ila sikiliza, usijali. Mimi nitawaita moja moja, nitaongea nao ili tujue shida nini, sawa?
Kweli dada,
Eh, usijali.
itakuwa vizuri. Na mimi nakuelewaga dada yangu.
Na mama naye nitamwambia kwamba hili swala asifanyaje, asimfikishie mzee, sababu mzee unajua tena akupaniki paniki, afu hali yake inairuhusu kabisa.
Ndio. Ah, hapo itakuwa umefanya fresh dada yangu. Mimi sipendi kuona tunalumbana lumbana basi kwa sababu ya msingi.
Alafu yani unajua nakaa nafikiria sasa nagombana nini? Unajua mimi nimechoka.
Sio wewe tu, hata mimi pia nimechoka. Ifike wakati tuwe na familia bora yenye amani na furaha.
Yaani tunatakiwa tudumishe upendo, si familia moja bwana.
Mama Fadhili! Mama Fadhili!
Abe. Nini tena maana wewe kwa kuita?
Sasa mimi nani kama sijakuita wewe jamani?
Niambie.
Hai, huyu mwanao Ali na Kado hapo.
Hata hapo.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Mimi hata sijui maana mimi nilikuwa ndani. Alafu wewe si ndio ulikuwa nao huko nje?
Wamenipotea. Sasa hivi hapo wamenipotea. Nifikiri wako ndani humo.
Mimi hata sijui walikokwenda.
Basi.
Lakini najua watakuwa hawajaenda mbali.
Sawa, kaendelee na shughuli zako.
Sawa. Lakini mume wangu kuna kitu nataka nikwambie.
Ulingoja uanziwe. Na wewe huvumi lakini wamo.
Amna. Umeona eh?
Haya, leta habari hizi.
Huyu binti yetu huyu kuna mchumba amempata. Na anadai kuwa yeye anampenda na yeye anampenda. Yaani kiufupi wanapendana. Kwa sasa anataka kumleta hapa nyumbani. Lakini kikubwa zaidi yule mchumba anaogopa kuja hapa kwa sababu ya maisha yake sio mazuri sana na kipato chake pia ni kidogo. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo, anahofia labda akija hapa sisi wazazi wa binti tutamfukuza au hatutampokea. Kwa sasa binti alinifikishia mimi. Kwa sasa mimi nikaona ngoja nikufikishie wewe.
Mzazi mwenzangu, mume wangu, baba watoto, ili wewe ndio ujue kuwa tumruhusu aje au tumzuie.
Nimekusikia. Unajua mke wangu, mimi watu wananielewa vibaya. Mimi nataka heshima. Kama pesa, sisi pesa tunazo. Maisha yetu yanaenda vizuri, tunakula tunachotaka na tunafanya shughuli zetu vizuri tu. Lakini nataka heshima na kufuata utaratibu. Sasa kama kuna mchumba yupo, afuate utaratibu tu basi. Mimi namuozesha mke hapa. Sina tabu na hilo.
Sawa.
Unajua siku zote kuijenga heshima ni gharama kuliko kuibomoa. Sasa tusiibomoe heshima yetu.
Ni kweli.
Tunamkasirisha Mungu. Mke wangu, Mungu yupo, na ukimkasirisha anakuadhibu. Na mimi ndo mchungaji mkuu hapa, siwezi nikaacha vibinti vyangu au wewe unahangaika ovyo. Si unaona wewe kutwa ndani mwani. Hivi ndo maisha yetu tunavyoishi na Mungu ndo anavyotaka namna hiyo. Hilo limepita. Cha msingi afuate utaratibu.
Sikupe.
Basi.
Sawa. Nimekusikia mume wangu, ila wewe umezidi ukali, na ndio maana watoto hata we na jambo gani anashindwa kukufikishia wewe.
Ukali ni wajibu wangu, mimi ndo mchunga hii nyumba. Niwache tu watu holela holela, mke wangu, hata wewe nikuache tu mara umeenda. Unajua mke wangu haipendezi. Jiandae sasa kujimwaya mwaya. Upo?
Nipo.
Jiandae kujimwaya, lakini kitu kimoja sikipendi mke wangu. Mimi ujue nina wivu sana. Na mke wangu kila unavyozidi kuzeeka ndo unazidi kupendeza. Sio tena siku shughuli tena mara huyu mara wavulana vulana tavunja shughuli.
Ila wewe washikashika watoto wadogo wadogo utaacha?
Yamekwisha, nenda kaendelea shughuli zako.
Haya.
Kwani ndio hapo dukani?
Kwa kuzurura wewe.
Hamna bana. Ila hata hivyo pia imekuwa ni njema. Maana nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sasa mazungumzo yetu tuzungumzie hapa au
Kama mazingira pia ni mazuri, haina shida.
sawa?
Unajua ni ngumu sana kumpenda mtu ambaye hakuhitaji.
Sijajua unamaanisha nini, manake umeweka umbo la mafumbo ambalo sijalielewa.
Na ndoa nyingi sana huwa zinavunjika kwa sababu wale ambao wanaoana yani hawapendani.
Ya, hilo uliongea ni kweli. Sijui, sijajua kwa nini inatokea hivi.
Mimi nafikiri pengine wanakurupuka au sijui hawaliziani. Mara nyingi sana mimi huwa naumia kumuona mtu ambaye ana mapenzi na dhati na mwenzie, alafu wameshtuka muda mfupi ndio anakuja anavunjika. Mimi huwa naumia sana.
Ya, hata mimi huwa sipendi iko kitu kitokee, na ndio maana huwa makini sana kwenye hilo. Mbona
Shem, unajua point yangu kubwa ni kwamba dadangu yeye hana mapenzi na yeye kabisa.
Unachozungumza mbona nahisi kama unanidanganya eh? Halafu nahisi unaumiza ubongo wangu. Mbona hakina ukweli iko kitu?
Nafahamu ni ngumu sana kuamini hichi ninachokwambia, maana najua ni jinsi gani unampenda, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Usijali na wala usiumie kumpoteza mtu ambaye hakupendi, kwani kwa sasa ameshapata mtu ambaye anayekuhitaji.